Welcome back. We're glad you're watching KTN Prime.
Right now, it turned out to be a long day for a truck driver in Voi, Taita Taveta County, after his wife dumped their twin girls outside a guest house claimed to be his hideout. Yusuf Hamisi's wife claimed that her husband had refused to care for their twins. She also claimed that he instead spent all his time with other women at the guest house.
Hawajui chochote.
Wacha yeye aende zake Tanzania.
Sasa walikuwa wanakorofishana pale njiani. Yule dada akabwaga watoto hapo kwa choo changu hapo nyuma. Nikamwita nikamwambia hakuna haja achia watoto njiani, yeye ndio waliteseka na watoto. Akanisikia kule akachukua wale watoto. Akakimbiza jamaa akakimbia na hii barabara akashukia hapa. Nikamwita huyu baba nikamwambia simama tuongee. Yule baba akanisikiza kweli akasimama. Alivyosimama akaniambia huyu mama siwezi ongea naye chochote. Nikamwambia ni sawa, hata sitaki uongee naye, lakini naomba uangalie hao tu, uangalie hao watoto. Huyu baba akanisikia.
Mke, kwa sababu huwa ninafanya biashara zangu na kazi, nikalala siku mbili nje, akasema niko na wanawake wa nje na mpango wa nje, ndio maana amekimbia huku kuja kuniachia watoto, ndo akakimbia akaacha watoto. Kwa hivyo sasa hata sisi jua ameenda wapi na ni Mtanzania, kwa hivyo amekimbia, hao watoto ndo ameniachia.